Jana tulikuwa na idadi imefika 5,000. Kati yao 120 wanakuja chini ya utaratibu wa ufadhili wa serikali ya China kupitia shirika la China Scholarship Council, na pia kuna idadi nyingine ya wanafunzi wa Tanzania ambao wanapata ufadhili wa moja kwa moja kutoka kwenye vyuo. Lakini idadi kubwa zaidi ni idadi ya Watanzania ambao wanafadhiliwa na wazazi wao au taasisi za huko nyumbani. Namba ni 5,000. So far shughuli zao za masomo zinakwenda vizuri. Wengi wao wanahitimu masomo yao vizuri na kurejea nyumbani, na tumeridhika na mwenendo wao. Wana tabia njema na wana malengo yaliyowaleta hapa wanayatimiza kwa uzuri. Of course kuna incidents chache za baadhi ya wanafunzi ambao wanajisahau, wanajiingiza kwenye mambo ambayo ni kinyume na ajenda iliyowaleta. Wapo ambao wana focus kufanya biashara, jambo ambalo linaathiri masomo yao katika vyuo. Lakini pia wako wachache ambao wameingia kwenye madawa ya kulevya, wamekamatwa, wamepewa adhabu. Lakini kwa ujumla wake wanaendelea vizuri, na mimi nafurahi kuna jumuiya yao nzuri kubwa ya wanafunzi ambayo inawaunganisha, wana ushirikiano mkubwa miongoni mwa wanafunzi, wanasaidiana katika shida na raha. Na hii jumuiya ina ukaribu sana na ubalozi, mimi ni mlezi wake. Kwa hiyo kuna baadhi ya program tumeanzisha kwa pamoja. Kwa mfano program ya kutangaza fursa za masomo kule nyumbani, na kupitia programu hiyo sio tu wanatangaza fursa za masomo zilizoko China kwa Watanzania, lakini pia wanawasaidia hao Watanzania kupata vyuo, wanawasaidia Watanzania kuapply kwenye vyuo, wanawasaidia kufuatilia application zao, kufuatilia scholarship, maombi ya scholarship. Lakini wao wanafunzi wakifanikiwa wakaja, wanawasaidia hata kwenye kuwapokea na kuwasettle in ndani ya nchi vizuri. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri na tunawashukuru. Zipo changamoto za kawaida za wanafunzi, pengine kuna wengine wanaongelea habari ya bima, kwamba bima ya hapa ina utaratibu tofauti na ile waliozoea nyumbani. Hapa ukiugua unaenda kujitibia, alafu baada ya hapo unarejeshewa fedha. Lakini labda niliweke wazi hili jambo, kimekuwa ni kilio kwa baadhi ya watu. Bima ziko za aina mbalimbali, na mwanafunzi anapokuja hapa anatakiwa achague aina moja ya bima katika aina tatu zilizopo. Sasa ile ambayo wengi wanaipendelea kuichagua, ambayo ndio ya bei nafuu, ndio hiyo ambayo utaratibu wake ni ukajitibie baadaye uclaim refund. Lakini ipo aina nyingine ya bima ambayo gharama yake ni juu kidogo, na yenyewe haina masharti ya kwenda kutumia hela yako mwenyewe baadaye urudishiwe. Yenyewe ukienda hospitali unatibiwa na bima inalipa moja kwa moja.
Mheshimiwa Balozi, katika kuji
Ndio.